Mjomba.
Ah.
Mjomba wewe vute kiti.
Nimerudi kidume.
Ah. Mimi mjomba wako siwezi kukutia aibu. Exclusive ya haraka haraka.
Na jana.
Mchukue mtoto demu.
Safi.
Boss ameniambia kwamba katika masuala mazima ya mechi,
Lazima mtu anadondosha msiba.
lazima mtu alie machozi, ataje hadi ndugu zake.
Eh. Sana. Hawatagi wale.
Nikwambie. Kwanza ilikuwa ngumu.
Mwanzo mwanzo.
Ilikuwa ngumu sana, mtoto alikuwa alii. Lakini baadaye msiba bibi.
Acha bwana wewe.
Msiba mjomba.
Umenilipa wewe.
Nakwambia mimi ndo kutegemea.
Mimi ndo nilikuwa nataka hivyo, unafanya vitu mtu unamkuta. Familia inakuwa na kidume. Mimi ndo naisha hivi.
Mjomba, mara kwanza hakulia. Nikaangalia nikaona huyu
Umenipa utamu wewe.
anataka kunitebu kwa mjomba.
Sasa hii naongezalisha hata mimi.
Nilichokifanya nimemtia migumi.
Wewe mfala nini, mimi nikajua nani umeamsha nani?
Nimempiga migumi. Mjomba alikuwa ali.
Sasa miguu maana yake sio kumuua mtu.
Ali! Mtoto uligumu liko. Nikali.
Yaani mimi nakaa najisahau, nasema hapa kuna mtu anakuja kunihadisia vitu vya utamu vya burudani vya jana. Wewe kumbe mjinga kishenzi.
Nani jamani?
Sasa bora uje maliposa hapa. Chukua viti.
Delight Catering.
Toa viti weka pale, ukumbi ushachukuliwa.
Kwa ile kazi siwezi nifanye kazi hii ya kupamba ukumbi.
Fanya kazi hii. Huu ukumbi waambie nao, maana yake kazi ishashindwa.
Hii ndo ukodisha ukumbi, ukodisha viti, chakula, unapewa ofa kabambe.
Sasa maana yake unapata ofa. Mtoto ali hivyo. Mtoto anatakiwa uje cha acha acha acha, unamkuta mtoto kama jicho unapoteza fahamu lile. Kama nafariki.